Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa kuwa tumekurubiwa na Ramadhani, kuna baadhi ya watu wamezoea kawaida, wamezoea dasturi, wamezoea ada, wamezoea uraibu, na wengine nasalullah salamata wal afia, mpaka wamezoea maasiya. Na saa ingine huja sasa, ustadhi au shekhe au rafiki yangu, nitafanya nini? Kitu gani kitaweza nisaidia kuepukana na tatizo kama hili, kuweza kuliata jambo kama hili? Haya yaliwahi kutokea zama za nyuma. Kijana mmoja alimuilia Aba Ishaq Ibrahim bin Adham. Huyu ni mcha Mungu mkubwa, na alikuwa maneno yake huwa machache sana, lakini huwa yana faida kubwa sana. Hata safari moya aelezea kwamba yeye alikuwa kondiani akitembea, akaliona jiwe limeandikwa iqlibni tantafi, nigeuze utapata manufaa. Hili jiwe niligeuze nitapata manufaa. Jiwe lina manufaa gani? Lakini hata niligeuze tuangalie lina manufaa gani jiwe kama hili. Alipoligeuza lile jiwe akaona limeandikwa anta bima alimta lam ta'mal fakaifa tatlubu ilma ma lam ta'lam. Anta, wewe, bima alimta, kwa kile unachokijua, lam ta'mal, hujakifanyia kazi, fakaifa tatlubu ilma ma lam ta'lam, ya nini utafute tena elimu nyingine usiojua, sifanyie kazi hiyo ijuao. Sema kweli kwamba yatakiwa kabla hujatafuta nyingine, mwanzo ile ijuao ifanyie kazi, kisha ndio utafute nyingine. Na Nabii Allah Isa zamani alituambia man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, anayefanya yoyote atakayekufanya kwa kile anachokijua, umekijua ukakifanya, basi Mungu hukujulisha usokijua. Hakikisha kile ukijuacho mwanzo umekitabikisha. Sasa huyu Ibrahim bin Adham Aba Ishaq akajiwa na barobaro mmoja akamwambia, ya Aba Ishaq, inni musrifun ala nafsi fil maasi, mimi nimefanya maasi sana, yani mimi ni mwenye kufanya israfu, yani nafanya maasi mingi, kila aina tofauti ya maasi. Na hii si makosa kumwelezea mtu namna hii. Makosa ni kumwambia mimi hunwa sana tembo, mimi huvuta sana bangi, mimi huzini sana. La, haitakiwi. Katika dini ya Kiislamu hakuna kutaka kuelezea mimi nafanya kosa fulani, lakini mimi namkosea sana Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, si makosa. Malhal, ndia ya kuokoka, njia ya kuepukana na hili tatizo. Lakini utakuta mtu mwingine aje, mimi bwana, sijui mimi nanwa pombe, mimi siwezi kukosa pombe, mimi siwezi kukosa bangi, mimi siwezi kukosa marungi, mimi siwezi kukosa kusengenya, mimi siwezi kukosa kuteta, mimi siwezi kukosa kudhulumu, mimi siwezi kukosa kunyang'anya, mimi siwezi kukosa kuiba. Subhanallah, haitakiwi katika Uislamu, haitakiwi. Dini ya Kiislamu hakuna mimi nimezini, mimi nimeua, mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu. Au mtu aloua toba yake, mtu alozini, mtu alokwenda kinyume, toba yake nini? Usijielezee wewe. Sasa huyu Barobaro akamjia Aba Ishaq akamwelezea, inni musrifun ala nafsi fil maasi, mimi nafanya maasi ya mingi sana. Fa'rid alayya ma yakunu zajiran laha, nielezee mambo ambayo kwamba yatanikataza. Leo kuna watu wajua Ramadhani yaja, lakini yeye mwenyewe ajua kwamba Ramadhani haimkatazi juu la Ramadhani, lazima kama mbangi avute, kama ni pombe anwe, kama marungi ale, kama nkusengenya asengenye, kama ni kuzini nasallallahu salama wa afya azini, kama ni kuiba aibe. Sasa mimi nielezee kitu ambacho kwamba kitakuwa zajiran, chenye kunikataza na haya maasi, chenye kunizuilia nsiweze tena. Kwa kuwa huyu Aba Ishaq Ibrahim bin Adham, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ilmu laduni, ilmu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na hawa ndio watu ambao kwamba tunawahitaji katika zama kama hizi. Namna gani mtu ataweza kukulekeza kwa Mwenyezi Mungu direct, asikufanyie mambo mengi, ajue wewe tatizo lako ni nini na aweze kukupa tiba, ajua kuitibu ile ndwe. Waswahili hukwambia asojua ndwe, lakini sawa ni asoitibu ndwe, sio tabibu, sio asoijua ndwe. Leo watu wengi wamejua corona nini, lakini wako wapi walioitibu? Sasa tabibu ni yule atakao kuitibu hiyo corona. Sasa Sayyidina Ibrahim bin Adham akamwambia, in qabilta khamsa khisalin wa qadarta alaiha lam tadhurruka ma'siyah, ukikubali haya mambo matano nitakayokuelezea na ukayaweza kuyafanya, basi wewe muasi Mwenyezi Mungu wala usijali. Na watu watafurahi hapa, kumbe kuna mambo ukiyafanya ruhusa kumwasi Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ukiyafanya ruhusa muasi Mwenyezi Mungu, lakini asikia hayo mambo yenyewe. Yaani amwambia kuna mambo matano haya ukiyakubali na ukaweza kuyafanya, basi wewe maasi hayatokudhuru tena, huna tatizo ukifanya maasi. Bora haya mambo matano uweze kushikamana nayo. Gani? Muonaje tuweke paka kesho haya matano? Haya mambo matano ikiwa utayaweza kisawasawa kuyafanya, ukayafanya kwa namna itakiwavyo, basi wewe muasi Mwenyezi Mungu hakuna neno. Haya, tuyasikize haya mambo matano. Mambo gani? Akamwambia huyu kijana, akamwambia qala hatha ya Aba Ishaq. Kafurahi, akaona kumbe ashapata ndia ya kufanya maasi. Kumbe kuna mambo ukiyafanya wewe waweza kufanya maasi. Aba Ishaq akamwambia, amma alula fa idha qabilta an ta'si Allah ta'ala fala ta'kul rizqahu. Ukitaka kufanya maasi hakikisha mwanzo usile riziki yake. Wewe tafuta riziki ya mtu mwingine. Riziki ya Mwenyezi Mungu usiile kabisa. Ukiwa wewe wataka kuasi, hakikisha kitu cha kwanza maasi, kabla hujaasi utakuwa chakula chako hakitokamani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Akamwambia, famin aina akulu idhan wa kullu ma fil ardi rizquhu, basi nile wapi na kila kiloko ardhini ni katika riziki ya Mwenyezi Mungu, tanta kula wapi mimi? Hab jalia, yani wewe umeshukia kwa mtu na ule mtu yuwakulisha, yule mtu yuwakunisha, kweli utaweza umpigie watoto wake, umvunjie vyombo, umwendee kinyume ndani ya nyumba yake? Bila shaka huyu hatakupa tena chakula. Mimi ukulisha na wewe ndio unifanyia mambo mabaya yote hapa. Sasa wewe wataka kufanya mabaya, usishukie kwake. Mwenyewe hataki uende disco, mwenyewe hataki uende usiku, utoke usiku. Subhanallah. Kamwambia wewe si wataka kumwasi Mwenyezi Mungu, kwanza usile riziki yake. Kamwambia haiwezi, nitakula wapi? Riziki yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa fi samai rizqukum, riziki yenu yote yatoka mbinguni, maana yake yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afara'aytum in amsaka rizqahu, Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? In amsaka rizqahu, je, akiizuilia ile riziki yake, nani mwenye kuwaruzuku? Nani ataturuzuku kama Mwenyezi Mungu atatukataza riziki yake?
Leo waja hupiga nduru kwambia mi huwalisha, mi huwatizama. La, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya kupitia riziki, lakini sio wewe uetao riziki. Wewe na wewe nani akuruzukua akikuzuilia? Ni wangapi walikuwa wanauweza sasa wamefukarika? Ni wangapi walikuwa matajiri sasa wamekuwa maskini? Ni wangapi walikuwa maskini sasa wamekuwa matajiri? Kwa kuwa riziki haiko kwetu, riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia kama huwezi kupata riziki ya kutoka sehemu nyingine, akamwambia ayahsunu bika an ta'kula rizqahu wa ta'sihi, kweli yapendeza ule riziki yake kisha na umuasi? Subhanallah, riziki unaokula yake yeye kisha wewe muasi. Kasma min rizqi, ile glasi ya maji, glasi ya maji unaoinwa, ushawahi kukaa ukafikiria haya maji yatokamana na nani? Nani anayosahilisha ukaweza ukanwa? Ni wangapi haya maji wamekunwa yakawasonga ikawa ndio sababu ya kufa? Wewe akawa akuatia ukanywa tu hivi hivi, kama alivyonena Sayyidina Ali bin Abi Talib, mwanadamu, kwa nini wewe wamfanyia kibri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ni yule ambaye kwamba taktuluhu sharqa, humua yeye tama la maji. Kuingia nyumbani, mke wangu letee soda baridi, donge tena. Ukipiga tama ule, hukupambana na korona, hukupambana na makoronya. Tama la mai umeagizia mwenyewe soda baridi, donge, ukinwa imekusonga ule, umekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taktuluhu sharq, kupaliwa, umepaliwa tu ule umeondoka. Watuntinuhu laraq, hukunukisha wewe jasho lako, yani jasho lako wewe mwenyewe, ngoja nika refresh, nasikia nanuka vibaya, ngoja nikaoge. Kwani umetawanywa maji ya samaki, umetawanywa mai ya samaki, mai ya vumba? La, jasho lako wewe mwenyewe. Basi ikiwa jasho lako mwenyewe kufanya wewe unuke vibaya, kwa nini wewe uwe na kibri? Waturiquhu albaq, na hukukeshesha wewe kunguni. Si jeshi la Kiamerika, si jeshi la KDF, si chochote, kunguni tu, kunguni. Sikulala jana, kwa nini? Uletewa wanamgambo wa hatari ulimwenguni? Kunguni, ba kunguni, kunguni. Subhanallah, kunguni kukosesha usingizi, kunguni. Subhanallah, hawe utaweza kupambana na junudillah ikiwa kunguni Mungu hata hakumtaja katika junudillah? Utaweza je angekuletea hao katika askari wake ambao ni hatari, utakuwaje wewe? Ukiletewa nyoka utakuwaje? Kunguni amekukosesha usingizi. Kwa hiyo akamwambia, wewe kwa nini wala riziki yake kisha wamuasi? Kasul ma min rizqihi wa raghiful khubzi min rizqihi, kipande cha mkate ni katika riziki yake. Akaweza akakuletea wewe kipande cha mkate, kipande cha fruti, kipande cha samaki, kipande cha nyama, yote amekuletea, kisha wewe wamuasi. Wa hadha alladhi taakuluhu kulla yawmin fi wajibatin thalathin min rizqihi, haya ulayo wewe kwa kila siku mara tatu, riziki ya nani? Allah jalla jalalu. Kwa nini wewe umuasi? Amekusahilishia ukaipata kwa wepesi, kwa nini kisha umkosee? Kwa nini kisha umwendee kinyume? Kwa hiyo mwanangu, kama utaweza upate riziki isokuwa yatokao kwake, muasi. Kama haiwezekani, ya nini umuasi? Akamwambia hati thania, haya la pili. Umeniambia kuna mambo matano, la kwanza limenishinda, nipe la pili. Akamwambia idha aradta an ta'siyahu fala taskun shay'an min biladihi, kama wewe wataka kumwasi yeye, basi usiketi katika mji wake. Angalia mji ambao si wake yeye, Mwenyezi Mungu ndio ukae. Leo kuna serikali Basi tu wametawala kitwaghuti, lakini wamekuwekea sharia, akiwa hutaki kuzifuata hizi sharia, ondoka nchini kwetu. We leo tu ukasema mimi siamini kuna corona, utaambiwa toka nchi kama hini, toka nchi yangu. Subhanallah, imekuwa pia nchi ni yake. Basi Sayyidina Ibrahim bin Adham amwambia akiwa ataka kumuasi, nenda mji ambao si wa Mwenyezi Mungu, nenda sehemu ambayo si ya Mwenyezi Mungu ukamwasi. Wewe ingia kwenye miji yake kisha muendea kinyume. Ikiwa mwanadamu ambaye kwamba adai kwamba ni kwake, kesho ile hubadilishwa ikawa yeye pengine apekwe kotini, yeye ahukumiwe au hata asihukumiwe, ule uko kwenye ufalume wake uraisi wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mekuwa hafai tena, ndio kuzikwa. Na hata watu wale waliokuwa wakiambiwa mkiwa hamunisikilizi hata mazishini, siku ile ndo husherehekea, meshakufa hoyo, limempata la kumpata. Mwanadamu sio kufanya kibri. Kuna watu wengi leo wako kwenye uongozi, hujiona hakuna kama wao, hujiona wao haliwezi kuwafikia lolote, na hawajui wako katika qabdhatillah, wako chini ya hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapokuwa umetawala, basi farfuq biibadillah, kuwa mwepesi, usiwe na kibri ukaona wewe amri yako lazima ifanywe na ataka kwenda kinyume, uko tayari kumangamiza au kumpoteza haraka haraka. Wewe umemwendea mara ngapi Mola wako kinyume? Na lao ingekuwa Mwenyezi Mungu si Mwenyezi Mungu, hastahiki kuwa Mungu, leo ingekuwa ameangamiza watu sana. Lakini walakin yuakhiruhum ila ajalin ma'lum. Lao Mwenyezi Mungu angekuwa huwapatiliza watu bidhulmihim ma taraka alaiha min dabba, hakungeatwa chochote ulimwenguni, afakosao kibati. Lakini Mwenyezi Mungu yumhil wala yuhmil, hukupa muda saa utarekebishika. Na tena Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu, hakukatazi jambo ila hakika lina madhara kwako wewe, hakuamrishi jambo ila hakika lina faida kwako wewe. Ni wangapi katika viongozi watuamrisha mambo na hayana faida kwetu sisi, watukataza mambo na ndio yenye faida kwetu sisi? Tele katika sharia za nchi tofauti tofauti, utaona wamekatazwa mambo na yana faida kwa wao, na wameamrishwa mambo yana hasara kwa wao. Leo tu tuangalie kukatazwa watu wasifanye ibada kwa ndia aina yoyote, wasikutane katika ibada. Ilikuwa musifanye ibada kwa ndia hii, nifanyeni ibada kwa ndia hii. Lakini kuambia watu tu fungeni misikiti na hakuna ndia na kwingine mambo kama hayo yako na misikiti yaendelea. Hakuna nchi hivi sasa iliyokumbwa na korona kama Amerika. Na ibada misikitini watu waendelea. Ijumaa iliyopita watu wameswali Ijumaa. Ijumaa iliyopita watu wameswali, lakini kwa nidhamu maalum. Na kuhukumu kwamba hamutoweza kufuata nidhamu ni urongo. Mbona tumeweza kuingia ndani? Mbona wameweza lockdown musisafiri, hakusafiri? Mbona tumeweza tukazuia biashara usiku? Kwa nini na hili ambalo kwamba kwetu ndio muhimu zaidi? Hakuna jambo muhimu kwetu kama kwenda kufanya ibada misikitini. Usisikie, hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu atatusikitikia, atupe na watu wenye kuona umuhimu ya watu kwamba kuondosha tatizo kama hili ni kwenda kumlilia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama ni watu 50 waruhusiwe, lakini waruhusiwe wende wamlilie Mola wao. Wakataze watu wazima wasiende tena misikitini, wenye maradhi ya pumu, wenye maradhi ya TB wasiende, wale ambao kwamba wana maradhi sukari, presha, waate wale ambao kwamba ni jaldi bado wako strong, wende wakafanya ibada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu, yula kuwa wewe uko kwenye miji yake wamwendea kinyume, ye bado hukupa nafasi. Ndo akasema Ibrahim bin Adham, kama wataka kumwasi toka katika miji yake, utamwasi vipi naye kwenye miji yake? Lakini subhanallah, twamwasi ndani ya miji yake, twamwasi ndani ya nchi zake, zote ni nchi zake na yote ni miji yake, lakini atupa nafasi, amwambia Asema wa hadha a'dham, hili ni kubwa zaidi. Huyu kijana akamwambia Sayyidina Ibrahim bin Adham, hili ni kubwa zaidi. He, fa aina askunu idhan, niketi wapi sasa ikiwa nsikae kwenye miji yake? Akamwambia ayahsunu bika, je, yapendeza kwako wewe antakula rizqahu, ule riziki yake, wataskuna biladahu, na uketi kwenye miji yake, wa anta taasihi, na wewe muasi. Kweli kiakili yaingilika, wewe wampinga rais, wamtukana rais, wamwendea kinyume rais, kisha akuwate ukae katika mji wake, nchi yake, atakutolea mbali. Kwa hiyo na wewe ukiwa wataka kumwasi, usile riziki yake wala usikae katika miji yake. Akamwambia hati thalitha, akamwambia nipe la tatu. Nilipi sasa nilijue? La kwanza umeniambia nisile riziki yake, siliwezi. Usimwasi katika miji yake, sina mji mwingine usokuwa wake nitakwenda. La tatu akamwambia, ikiwa wewe utamuasi na wala riziki yake, utamuasi na uko kwenye miji yake, basi tafuta sehemu angalau asikuone, jifite. Ukitaka kumwasi jifite, usionekane na yeye. Baada ukiwa umejifita ukaona hapa Mungu hanioni, fasihi, muasi sasa. Akamwambia ya Aba Ishaq, ma hadha, maneno gani hayo unaambia? Wa huwa muttali'un ala sarair, yeye ajua yaliyomo ndani ya siri, lile ambalo hujalifikiria yeye alijua kwamba wewe utafikiria jambo kadhaa, kwamba wewe wapanga mambo kadhaa, yeye ayajua. Kwa hiyo nawezaje mimi kujificha asinione? Faqala Aba Ishaq Ibrahim bin Adham, Sayyidina Ibrahim bin Adham akamwambia, ayahsunu bika, je, yapendekeza kwako wewe antakula rizqahu, ule riziki yake, wataskuna biladahu, na uketi kwenye mji wake, wataasihi wa huwa yaraka, na umuasi na yeye akuona. Kweli wewe waweza kumtukana kiongozi mbele ya mato yake? Waweza kumwendea kinyume mbele ya mato yake? Kwa nini sasa wewe muendee kinyume Mwenyezi Mungu na yeye akuona? Qala hati rabia, lete la nne. Akamwambia, ukiwa wataka kumwasi na wewe wala riziki yake, na wewe uko kwenye mji wake na yeye akuona, basi angalau wakati akikujia malakul mauti kukutoa roho, mwambie sitaki, sitaki kufa mimi, ila kufa sitaki. Ha, nitamkatazaje? Siwezi kumkataza malakul mauti. Malakul mauti akija, wewe wajua kwamba hakuna weza kukataa, wataka hutaki utakwenda. Kamwambia wewe mzungumza naye, mwambie subiri bwana, basi angalau nipate kutubia, nipe nafasi tu nipate kutubia. Ema hatonikubalia mimi hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, wakati wake ukija huwezi kuchelewesha wala huwezi kutanguliza. Khalas, time imefika, time is over. Itakuwa kama kile kiswa kidogo niwatolee mupate faida. Kiswa hichi kina mazingatiwa muhimu sana. Safari moja mume au baba na mama na wana walitoka kwenda picnic. Kama siku hizi watu hutoka kwenda kula mfungo, badala ya mfungo ule waketi nao wapiane na mawaidha, kuswaliwe kwingine, hata kuswaliwa hakuswaliwi, kuwe hunenwa maneno ambayo hayastahiki, usikilizwe nyimbo ambazo hazistahiki. Wakatoka wao wendao mfungo, wendao picnic. Ndiani wakapita mahala, kuna mtu akawasimamisha, akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni personality, mimi ni jaha personality. Oho, wakaangaliana vipi? Mke akamwambia mtukue bwana, atatufaa huko mbele, tuweza kupatikana na matatizo. Hii personality bwana fulani huyo kiongozi fulani bwana huyo atatutetea. Wakambeba.
Wakenda wakifika mbele, kuna mwingine akasimamisha, wewe nani? Akamwambia mimi ni mali, pesa mimi. Akamwambia vipi? Akamwambia tukua bwana, pengine tutahitajia huko, panda. Wakenda wakisikilia mbele, akamsimamisha mtu, wewe nani? Akamwambia mimi ni dini. Ah? Waarabu kwambia mankala a faqad sami', mtu akikwambia a amesikia. Mankala a sami', asema a amesikia. Angekwambia a kama hakusikia. Sasa wakamwambia mimi ni dini, nataka munipe lifti hapo mbele. Wakaangaliana, akamwambia ah, usiitukue hiyo bwana, itakuwa kutaka kufanya hili haifai, fanya hili ni haramu, taka kufanya hili bwana haisihi, fanya kufanya hili jamani ni haya. Wakatoa swala tatukoma za hapa hoyo dini, muate bwana, hatutopata kula pare. Wakaenda wakisikilia mbele, road block, simamishwa, shuka dereva, kuna nini? Mwambia mimi ni Israeli, hapa ndio mwisho wa safari wako. Ah, tuna waziri hapa ndani ya gari. Waziri haufalii yambo. Tuna president haufalii yambo. Tuna nani? Hakuna atakaye kukataza. Khalas, hii time hii imefika, hakuna. Kuna senti? Kamwambia a, hakuna cha hataki senti sisi. Mke wangu nena naye, malizana naye. Mke ule akaingia kwenye steering, hoyo nyi malizana naye. Akamwambia, wakamuuliza ndani pale dini iko? Ah, dini tumemwata hapo nyuma, ngoja nikamtukue. Kwisha, hakuna nafasi tena kwenda kuitukua dini. Kumbe na dini umeiata. Subhanallah. Kwa hiyo Israeli akifika hakubali hata ukanena naye vipi, ngojea basi nilete istighfari moya. Idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Subhanallah. Amwambia vipi nitamwambia malakul mauti asinitukue? Na yeye ni ule ambaye kwamba time ikifika, time is over, time is over. Hakukubali hata dakika moja kunena angalau basi nene astaghfirullah, hakuna. Akamwambia la yakbalu minni, hatonikubalia. Akamwambia illam taqdir, ikiwa huwezi, ikiwa hutoweza, antadfa anka malakal mauti litatuba, kumuondosha ule malakul mauti mpaka utubie. Wataalam, na ukawayua, annahu idha jaaka lam yakun hunaka taakhirun, kwamba hakuna nafasi ya kuchelewesha. Fakaifa tasihi, mbona basi wamwasi? Ikiwa wewe wajua kwamba akija, ngoja basi nikapatane na ndugu zangu, ngoja nikawaganyie basi ndugu zangu mirathi yao, ngoja nikawaganyie watoto wangu mirathi yao, ilikuwa mmewapokonya, ilikuwa mmewashikia, utaidai hivi? Hakuna. Kwa nini basi muende kinyume? Ngoja nikalipe lile deni langu la Ramadhani, ngoja fulani alikuwa anidai nikampe mwenyewe deni lake. Hakuna, kwisha. Lipa kuanzia sasa, toa hiyo mirathi yako kuanzia sasa. Israeli akia kisha hakuna nafasi kukwambia ngojea basi niwaambie kwamba nyumba fulani ndio ya fulani, nyumba fulani ndio ya fulani, ngoja nikamwombe ndugu yangu msamaha, ngoja nikapatane na yeye. Hakuna, kwisha. Ngoja nikamwombe mamangu msamaha, ngoja nikamwombe babangu msamaha, ngoja nikamwombe mke wangu msamaha, ngoja nikamwombe mume wangu msamaha, ngoja niwaombe watoto wangu msamaha, sikuwasomesha dini. Hakuna nafasi kama hiyo. Akamwambia hatil khamisa, nipe la tano, pengine hilo nitaweza kulifanya. Akamwambia siku ya Kiyama watakapokuya wale malaika wakukupeka motoni, kataa, mwambie sitaki, hamunitukui, sendi kokote. We kataa, wakatalia, mwambie mimi sikubali bwana kutukuliwa, sendi motoni. Akamwambia innahum la yadauni, hawatoniata, watanibeba kinguvu. Akamwambia fakaifa tarju najata idhan. Aba Ishaka mwambia yule kijana, kwa hiyo watarajia uokoke vipi ikiwa huwezi kuishi kula isokuwa riziki yake, huwezi kuishi ila miji yake, huwezi kujifita asikuone, huwezi kumwambia Israeli asikutukue roho yako, huwezi kuambia malaika ukupeleka motoni wasikupeleke ukakataa. Faman naja, nini kitakachokuokoa? Akamwambia Ya Aba Ibrahim, hasbi hasbi, tosha, mmeshatosheka, khalas. Kwa hiyo maadamu wala riziki yake, maadamu waketi kwenye ardhi yake, maadamu una hakika kuona, maadamu wajua kuna Israeli atakujia without any further notice, hakuna habari kupewa kwamba hili wala hili, mara tu utaona ule umekwenda. Maadamu huwezi kukataa siku ukiambiwa haya fulani atukuliwa apeleke motoni, huwezi kukataa, basi usimwasi. Ndugu zangu, fahasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tuzihisabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa, tupime amali zetu kabla hatujapimiwa, na tujue kwamba malakul maut kama anavyokupita wewe akaenda akamtukua mwingine, kuna siku atampita mwingine nitukue mimi. Kuwa na hakika hili. Ikiwa leo amekuja kumtukua mzee wangu, au amekuja mtukua mtoto wangu, au amekuja kuntukulia rafiki yangu, au amekuja kuntukulia jirani yangu, kesho atanitukua mimi. La mahala, hakuna budi. Siku amekusahau, haijafika wakati wangu, lakini utafika. Je, nina maandalizi gani? Niko tayari? Falnatakhidh hadhrana, tujiandalie, tutukue hadhari yetu ya kuepuka maasiya, ya kushikamana na mema. Walkayisu man dana nafsahu, mwerevu ni ule ambayo anaisumbua nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, mkimuona mbio atafuta nini? Ma ba'da almaut, kitakachomfaa baada ya kufa. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi lamani, muinga asokuwa na akili ni yule ambaye hufuata nafsi yake itakalo. Ah, tuate bwana, tule pare, tuate tujistarehee, tuate Mungu karimu, lakini na huyo shadidul iqab, sari'ul iqab, dhuntiqam, ni mwenye kutesa, ni haraka kutesa, tena mateso yake ni ya nguvu. Kullu makhluqin yamutu wala yabqa illa dhul izzati wal jabarut, kila kiloumbwa kitakufa na hatobakia ila mwenye utukufu, mwenye ushindi na mwenye nguvu. Mahma tala al-lailu la budda min tulu'i al-fajri, usiku hata ukawa mrefu vipi, hauna budi mwishowe alfajiri itatoka. Wa mahma tala al-umri la budda min dukhuli al-qabri, na umri hata ukawa mrefu vipi, mwishowe tutaingia kaburini. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadba'in mahmulu, kila kijana alozaliwa na mwanamke, manake kila binadamu hata kama hashikwi na homa, hashikwi na maradhi, hashikwi na kitwa, hashikwi na chochote, lakini kuna siku moya ala alati alhadbai mahmulu, atabebwa na ile kifaa cha mbao, nao ni tusi. Lazima utabebwa hiko siku, lazima utabebwa, yani siku moja na wewe utakuwa umekufa. Kiwa hufi kwa korona, utakufa kwa mingine. Fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu, utakapokumbeba mwendo kumpeka maziarani, nawe yua kuna siku utapekwa wewe. Je, tumeiandalia vipi hii ni siku? Kwa hiyo tutakapofikiria kwamba sisi tutakufa, hatuna budi, sisi twala riziki ya Mungu, kwa nini tumwasi? Sisi tuketi kwenye miji ya Mungu, kwa nini tumkosee? Sisi twaonekana na yeye, kwa nini tumwendee kinyume? Sisi hatuwezi kumkataza malakul mauti kumwambia tupe na sisi hata dakika moja tutubie, kwa nini tubaki kwenye maasia? Sisi hatuwezi kuwakataza wale malaika kutotupeka motoni, kwa nini tubaki kwenye maasia? Nafikiri haya tukiyaweka katika nasba ayunina, mbele ya mato yetu, yatatusaidia kuwata yale matendo ambayo kwamba hamridhishi Mola wetu. Yatakuwa ni adafi, ni kitu chenye kutupa changamoto cha kuweza kukimbia mukhalafa, kumkhalifu Mwenyezi Mungu, kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu na mambo ambayo kwamba ametukataza. Insha Allah Taala, tia nia, tia azma kabla ya kuingiwa Ramadhani kwamba wewe umetia azma, insha Allahu Taala kila maasi utaiepuka.
Sawa ni kabla Ramadhani, sawa ni ndani ya Ramadhani, sawa ni mabaada Ramadhani, kwamba ya Rabbi asituonde tena tukarudia tena yale mabaya tuliokuwa nayo. Ya Rabbi, kila amali yenye kutuweka mbali na wewe tuepushe nayo, na kila amali, kila matendo ambayo ya kutuweka karibu na wewe, ya Rabbi tuweke karibu nayo. Tufutie dhambi zetu, tustirie aibu yetu, tukutakabalie mema yetu. Haya nimependa kuyazungumza ili wale baadhi ambao kwamba wana changamoto, waona wana ada, wana dasturi, wana mila, wana kawaida, wana uraibu, hawawezi kuwata, wafikirie mambo kama haya. Na kweli tuliweza kuwata ziwa la mama, wele la mama, ambao ndio kitu cha kwanza tukitoka duniani tupambana nacho ni kunyonya na kusonda ziwa la mama, na tumeliata kweli. Leo sasa yao mamako akwambia ndo mwanangu katiti utabaruku, utambia mama basi. Kwa hiyo kingine chochote ni kuamua. Ukiamua utaweza, lakini ukitia roho ndani siku zote utabaki ukinena mimi siwezi wala haiwezekani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.